Kwa majina naitwa Dr. Elizabeth Lema, naturopathic doctor kutoka CORNWELL, Tanzania. Katika siku hii ya ugonjwa wa kifafa duniani, ningetaka kukushauri ya kwamba magonjwa ya kifafa yanaweza kusaidika pia kwenye eneo la tiba asili na tiba mbadala. Viko vitu mbalimbali vya kiasili vinaweza kusaidia mifumo ya umeme wa kichwa kuweza kufanya kazi au kujirudisha katika hali yake kwa wakati fulani. Maana yake ni kwamba unapotumia vitu vya asili kuna muda ambapo vinaweza kukusaidia kupunguza ataki za kifafa. Tukiangalia hapa nina huyu mtu, mifumo ya umeme wa mwili inavyoweza kutibiwa kwa njia mbadala, kwa njia ya kupankcha na ikakupunguzia ataki mbalimbali. Lakini ziko dawa za asili zinaweza zikasaidia mfumo wa fahamu, yani brain, na kuweza kupunguza ataki za kifafa ambapo ni kuingiliwa kwa mifumo ya umeme wa kichwa. Kwa hiyo mwisho wa siku kumbuka kwamba ziko tiba za asili na tiba mbadala ambazo zinaweza kukusaidia kukuja swala la ugonjwa wa kifafa. Hii siku ya leo ninataka kukupa tumaini kwamba dawa za asili, huduma za kiasili na tiba mbadala zinaweza kuwa sehemu ya msaada kwa wagonjwa wa kifafa. Hii ni siku yenu leo, muangalie upande wa dawa asili.